Karibu sana ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya inayoletwa kwako na mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka ERASTOBE Food Product. Natumai huu na afya njema kabisa. Basi karibuni sana, tuendelee na masomo yetu yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nikupatie somo zuri sana yanayohusiana au yanayohusu mafuta aina ya zaituni, tunaita olive oil. Mafuta ya zaituni ni mafuta ambayo yana historia ndefu sana katika elimu ya lishe. Ina maana kwamba mafuta yameanza miaka mingi, na tukisoma historia vizuri tunaona kwamba mafuta ya zaituni yalitumika sana hata katika vita ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1914 huko. Kwa hiyo ilitumika na haikuishia hapo, yani ilikuwa inatumika katika majeraha kwa wale maskari waliokuwa wanapata shida, walikuwa wanachanganya na kitunguu saumu, yani garlic, kwa sababu kuna kitu inaitwa allium ambayo ni phytochemical, ni nzuri sana kwa ajili ya kutibu majeraha kwa haraka sana. Kwa hivyo imekuja, lakini pia hata wakati wa Yesu, kwa sababu haya mafuta yanajulikana kama mafuta ya Yesu, kwa sababu ni mafuta ambayo Yesu alikuwa anayapenda sana, na Wayahudi wamekuwa wakitumia sana mafuta zaituni au olive oil katika mambo yao mengi, na pia inasemekana kwamba pia imewafanya wawe na akili sana na uwerevu wa hali ya juu, na walikuwa wanachanganya pamoja na ngano. Kwa hivyo ukiangalia ngano pia ina vitu vingi sana. Na kwenye mafuta ya zaituni pia, kwa nini walikuwa wanaipendelea? Inayo vitamini E ambayo tunaita ni powerful antioxidant, yani ina nguvu sana katika kutibu magonjwa mengi sana ikiwemo saratani, lakini pia inaimarisha mishipa ya fahamu kukaa vizuri, kwa hiyo inakuza kumbukumbu kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie, wanaosoma historia kwenye Bible wanajua kabisa kwamba hata yule mwanamke kahaba wakati anaenda kusafisha miguu ya Yesu alitumia mafuta zaituni. Kwa hivyo mantikio ina faida kubwa sana. Faida namba moja ambayo tunapata kwenye mafuta ya zaituni ni pamoja na kupambana na magonjwa ya moyo. Ni rafiki yake moyo mkubwa sana mafuta ya zaituni, kwa sababu mafuta ya zaituni ni mafuta ambayo ina mafuta aina ya mono unsaturated fatty acid, tofauti na mafuta ya pamba na alizeti ambayo ni poly monounsaturated fatty acid. Kwa hivyo mafuta ya zaituni yana faida kubwa. Kwa mantikio ina omega ya 3 kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo watafiti wengi wamekuja kuweka mafuta ya zaituni kuwa ni mafuta bora sana na ni mafuta namba moja duniani, tunaita Kings of Oil, yani ni mfalme wa mafuta duniani. Ingawa utafiti wa mwaka jana imeonyesha kwamba sasa hivi aliyempiku ni mafuta ya nazi kama inavyoonekana, ndio amekuwa namba moja, lakini akiwa namba moja, namba mbili ni mafuta ya zaituni. Kwa hivyo hayo mafuta yako katika na yanatumika na watu wakubwa sana na wazito sana duniani, kama tofauti na jinsi unavyofikiria. Kwa hivyo haya mafuta kimaana kwamba kwa vile yana omega ya 3 kwa kiasi kikubwa, yana uwezo mkubwa sana wa kusafiri faster kwenye system ya damu, tunaita blood stream. Unaona, kwa hivyo kwa mantiki hiyo ina uwezo wa kuondoa kitu kinachoitwa cholesterol plugs au tunaita mabaki fulani ya lehemu katika mishipa ya moyo, na hasa mishipa inayopeleka damu kwenye moyo tunaita coronary artery. Kwa hivyo kimantiki hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha misuli ya moyo na kukuepusha na tatizo la angina. Tatizo la angina na kukuepusha na tatizo la angina pectoris. Unaona, tatizo ambalo linakumba sana misuli ya moyo. Unaona, unakuwa unasikia maumivu makali kwenye moyo, yani kama moyo inauma vile au inachoma, lakini ukipima unaambiwa una angina pectoris. Lakini pia inapambana sana na tatizo la myocardial infarction tunaita, yani unakuta moyo inakuwa inashindwa au mishipa inashindwa kusukuma damu vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hivyo pamoja na heart attack au mshtuko wa moyo na kadhalika, kwa sababu inayo uwezo mkubwa sana wa kulainisha mishipa na kusaidia damu kuweza kuzunguka vizuri kabisa. Kwa hiyo ni chakula cha moyo, ni rafiki yake moyo. Lakini pia namba mbili kwamba ina uwezo mkubwa sana Hii ni faida nyingine. Ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa kitu kinachoitwa thrombosis. Thrombosis ndio inayoleta kitu kinachoitwa au ndio inayotusababishia kuparalyze au mtu, yani stroke tunaita. Mtu anakuwa anapata kiharusi tunaita kwa Kiswahili. Kwa hivyo thrombosis inatokea baada ya damu kuwa kutengeneza uvundo fulani tunaita blood clots, unaona? Na uvundo huu inaweza ikatokana na fibrinogen, aina ya protini ambayo inazalishwa kwenye ini au liver tunaita. Kwa hivyo mara nyingi aina hii ya protini yani fibrinogen endapo itazalishwa zaidi ya miligramu 700 ni hatari, kwa sababu inatakiwa icheze kwenye miligramu 200 hadi 400. Kwa hiyo ikizidi kwenye damu basi automatic inapelekea damu kuwa nzito, na iliwekwa kwa lengo zuri tu na Mungu kwamba inasaidia kugandisha damu haraka, mfano mtu anapopata jeraha na kadhalika. Lakini inapozidi zaidi kulingana na au kutokana na mfumo wa ulaji tunaita eating style, basi inapokuwa juu fibrinogen, basi inapelekea damu kuganda. Damu inapokuwa nzito sasa, mzunguko wake kwanza itaenda ile circulation, mzunguko utaenda taratibu, ile movement itaenda very very slowly. Lakini pia inapofika kwenye mishipa ya fahamu, inapofika kwenye mishipa ambayo imesinyaa kidogo, basi inajaribu kupita kwa nguvu, alafu inapelekea mishipa kupasuka. Mishipa inapopasuka hupelekea kiharusi au tunaita stroke. Unakuta mtu anapooza upande moja, kwa sababu ni baada ya mishipa kupasuka kwenye brain, kwenye mishipa ya ubongo kupasuka na kuruhusu damu kumwagika kidogo. Sasa hiyo inapelekea hiyo. Sasa unapotumia mafuta ya zaituni itaondoa hilo tatizo, na hii ni kutokana na utafiti wa dokta moja anaitwa Dr. Christian Barnard ambaye ni surgeon kutoka Afrika Kusini. Yeye ni mtu wa kwanza kama sijakosea kufaulu kupandikiza moyo. Hebu mfuatilie vizuri historia ya Christian Barnard. Lakini faida nyingine ni kwamba inapambana na lehemu au cholesterol, hasa bad cholesterol, lehemu chafu ambayo inajulikana kama low density lipoprotein. Kwa hivyo na kuongeza kiwango cha lehemu nzuri katika damu tunaita high density lipoprotein, yani HDL katika damu. Na kwa mantiki hiyo, ndugu mtazamaji, mambo yanakuwa ni fire, tunaweza tukaita, yani mambo yanakuwa ni mteremko. Kwa hiyo penda sana kutumia mafuta zaituni. Hapa nina mils 175, lakini kuna lita moja, kuna nusu lita na kadhalika zinapatikana. Mafuta ya zaituni yanajulikana. Mimi ninayo hii na kuonyesha kwamba ndiyo mafuta ya zaituni. Kwa hiyo yana uwezo mkubwa sana. Na haya mafuta kwa sababu ni mafuta aina ya monounsaturated fatty acid, yanatakiwa yatumike katika ubichi. Yani ukishaweka chakula chako kama unavyoona hapo kwenye video, mimi nilikuwa nakula hapo mboga za majani, mchemsho, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, nafikiri unaona kwenye video hapo. Basi nilikuwa na mimina, nimeweka kwenye chupa yangu, kwa hiyo na mimina tu live moja kwa moja. Kama haijawekewa kemikali nyingi, haijatoka kiwandani, kwa hiyo kama ni natural unatumia moja kwa moja. Mfano mafuta ya karanga, mafuta ya nazi, mafuta ya zaituni ni mafuta yenye omega ya 3 au ni mafuta ya aina ya monounsaturated fatty acid. Kwa hiyo inatakiwa yatumie tu katika hali ya ubichi, tofauti na mafuta yenye omega ya 6 kama mafuta ya pamba, alizeti na kadhalika. Kwa hivyo mafuta ya zaituni inachukua namba 1. Lakini pia mafuta ya nazi pia ni bora, inachukua pia namba 1. Kwa hiyo haya mafuta ni bora zaidi kuliko mafuta zaidi ya 2000 duniani, siwezi hata nikayataja. Kwa hivyo ni kwa mantiki hiyo. Sasa tunapokuja faida nyingine ambayo pia tunapata kupitia mafuta ya zaituni au olive oil ni pamoja na kupambana na saratani ya matiti. Kwa mfano wale wakina mama ambao kwa niaba ya utafiti ambao wanapenda sana kutumia mafuta ya zaituni kwenye vyakula vyao, unaona? Yaani ushapika chakula chako vizuri, kama ni maharage au samaki, chukua vijiko viwili, weka mle ndani, changanya alafu unakula. Basi itakuepusha na saratani ya matiti kwa kiasi kikubwa. Zile mammary glands huenda kulishwa oxygen iliyo nzuri na seli zake. Kwa hivyo hii itasaidia sana kukuepusha na tatizo hili. Utafiti ulifanyika katika chuo kikuu cha Athens huko Ugiriki na wakagundua kwamba matumizi au mwanamke anayependa kutumia sana mafuta ya zaituni basi anaweza kuepukana na tatizo hilo. Lakini kuna utafiti mwingine ilifanyika katika chuo kikuu cha Harvard University huko Marekani, huko USA. Basi nao waliona kwamba kwa mtu mwanamke yote anayetumia mafuta ya zaituni vizuri, basi anaweza kaepukana na saratani ya matiti kwa asilimia 25 hadi 30.
Okay, kwa hivyo nafikiri kuanzia leo utaanza kuchukua hatua moja kwa moja. Lakini pia ni rafiki yake ini. Unaona, tunasema kwamba inasaidia ini, ina support liver, unaona, kuweza kuchuja sumu, kufanya kitu kinachoitwa detoxification, yani inakuwa inachuja sumu vizuri na kusaidia kufanya protein metabolism vizuri, carbohydrate metabolism, mambo ya kumeng'enya vyakula vya wanga, vya protini kama nyama. Na kama ini imechoka, unajua ndugu mtazamaji, nikwambie kitu. Ini bwana, maini yetu yamekuwa kama sijui maini ya, naweza nikasema sijui ini la nguruwe. Yaani hata nguruwe yuko vizuri. Tunakula vyakula kibao. Nakumbuka mlinzi ambaye ni yuko vizuri au mlinzi wa mwili wako ni ini, na ndio kiungo namba moja ambao kwa ukubwa inafanya kazi kubwa, lakini pia ini inatutengenezea lehemu, unajua hilo eh? Kwa hivyo endapo utamuongezea mzigo, kwa mfano vinywaji vya sukari, chapati, mandazi, yani ni tatizo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo itabidi tuchukue hatua sasa ili umwepushe huyu jamaa na mzigo mzito aliobeba. Maana jamaa akifeli tu ni sasa na mlinzi getini, akiingiliwa tu basi huko ndani huko lazima boss afe. Kwa hiyo ili kuepukana na tatizo hilo ni fanya juu chini upate olive oil au mafuta ya zaituni, yapo mengi sana na sehemu mbalimbali, ili uweze kutumia kusafisha ini lako, itakaa vizuri kabisa. Lakini pia mafuta ya zaituni inayo vitamini A, vitamini D, vitamini K kwa kiasi kikubwa. Kwa mantikio ni rafiki yake ini kama tulivyosema, lakini pia inaenda kusaidia sana ngozi kukaa vizuri, ile melanin kukaa vizuri kabisa. Na kama una allergy ya ngozi, siri kubwa au tiba namba moja ndugu mtazamaji ni pamoja na kutumia huu jamaa. Kwa hivyo jaribu kwa vyovyote vile kufanya hivyo. Lakini pia mafuta ya zaituni inasaidia sana sana makovu kwenye ngozi pamoja na makunyanzi. Unaweza ukawa unapaka mara kwa mara, itakusaidia. Mafuta ya zaituni unaweza ukatumia kama mafuta ya kujichulia na kuweka viungo kwa vizuri. Wengi ukiangalia dawa nyingi zinatengenezwa kwa mafuta ya zaituni kwa ajili ya kuchua. Kwa mfano mtu aliyepata stroke, viungo vyake vimekunjamana na nini, basi itabidi utumie mafuta ya zaituni kuweza kumchua huyu mtu aweze kukaa vizuri kabisa. Kwa hivyo ndio kitu kama hicho. Lakini pia faida nyingine ndugu mtazamaji ni pamoja na kusaidia au kukuepusha na tatizo la kukosa choo kikubwa. Unaona, tunasemaga kwamba sanamu ndiye haendi chooni, sanamu uliyemweka pale. Kwa hivyo ili uweze kupata choo itabidi pia ule vyakula vyenye kambalishe kwa kiasi kikubwa, itakusaidia sana. Sasa tunasema kwamba kama endapo una shida hiyo na unajua kabisa mimi sili machapati, maandazi, mavitumbua, machipsi, nyama kwa sababu ina kambalishe ndogo kwa kiasi kidogo, basi hilo ni tatizo, ni ugonjwa. Tumia mafuta ya zaituni. Ukishapika chakula chako, chukua vijiko vikubwa viwili, tia mle ndani. Lakini kuna watu wanasema kwamba muda mwingine nakuwa na harufu fulani ambayo ina ni sasa na mafuta ya nazi, kwamba kuna harufu fulani hivi ambayo au shombo fulani hivi. So unajua hivi vitu vya asili ndugu mtazamaji. Sasa cha kufanya, kama unataka kuondoa shombo kwenye mafuta ya nazi au unataka kuondoa shombo kwenye mafuta ya zaituni, basi ufanye tu kitu kimoja. Chukua mafuta yako, weka jikoni, chukua vitunguu maji. Ingawa tutaki apate joto kwa kiasi kikubwa. Chukua vitunguu maji, tia mle ndani. Unaona? Alafu kama unakaanga, yani uanze kukaanga, sio kwamba yaungulia, yawe iwe rangi brown, yabadilike tu yawe ya rangi ya brown kidogo, alafu unatoa, yasiungulie mle ndani. Kwa hiyo unakaanga kidogo, automatic nafikiri mafuta harufu ile au shombo itaondoka na itakuwa na kitu, itakuwa na harufu nyingine, ila yani usiache muda mrefu motoni mafuta haya, inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo fanya kama dakika 10 alafu toa, na joto liwe ya wastani kabisa, usiweke joto kali sana, itakusaidia sana. Kwa hiyo utatumia katika hali ya ubichi. Lakini pia tunasema kwamba mafuta ya zaituni endapo utachanganya na tangawizi, unaona, yani unachukua mafuta unachanganya na tangawizi, basi inasaidia sana kuondoa matatizo ya nguvu za kiume kwa kina baba. So unajua tena mambo yamekuwa ni mengi sana. Kwa hivyo fanya hivyo kwa sababu vitamini E inayopatikana kwenye mafuta ya zaituni Inasaidia kitu kinachoitwa sperm maturation, inazalisha shahawa, shahawa zitatoka kwa wingi, lakini pia utaimarika zaidi kwenye ile misuli ya ume itakaa vizuri, lakini pia inaenda kuondoa, inaenda kusaidia mishipa ya artery kupeleka damu chwa kwa haraka kwenye ume, then ume inadunda kwa muda unaotakiwa, alafu utaperform ile sexual intercourse itaenda vizuri zaidi. Kwa hivyo tumia mafuta ya zaituni, ina faida nyingi sana. Pia inaondoa mba kwenye nywele, unapaka mara kwa mara itakusaidia. Ina faida nyingi sana, na nafikiri hata wewe unajua faida zingine ambazo mimi sijataja, lakini kwa hayo machache nafikiri utakuwa umejifunza ndugu mtazamaji, na pia Mungu atakubariki kama utachukua hatua mara moja bila kuchelewa. Magonjwa ya moyo, pressure, tumia mafuta ya zaituni. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua umuhimu wa mafuta ya zaituni kwamba inafanya nini, umuhimu kwenye ini, kwenye umuhimu kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia tumeona kuchua, lakini pia tumeona kutoa matatizo ya stroke na kadhalika. Kwa hivyo na kuondoa lehemu. Kwa hiyo tumia kwa kiasi kikubwa au kadri uwezavyo, itakusaidia sana, na Mungu pia atakusimamia katika hilo. Na ukitaka mafuta haya pia unaweza kuja ERASTOBE Food Product katika jiji la Mbeya, Mwanjelwa, soko jipya, chumba na 350, basi ukapata haya mafuta. Lakini pia Mungu akitujalia tutakutana pia 8/8, unaweza kupata pia product kutoka ERASTOBE Food Product, kwa sababu tuna bidhaa za aina mbalimbali, unaona. Basi ndugu mtazamaji, niishie tu hapo, lakini usisahau kusubscribe na kucomment, lakini pia hata kushare ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii nzuri kabisa ambao ni murwa kabisa. Basi nashukuru sana kwa kutumia muda wako kwa kunifuatilia. Karibu sana na endelea kufuatilia video zetu, na Mungu akubariki. Tukutane katika video nyingine, na bye bye.